Kamati ya Seneti ya Afya kubadilisha mikakati katika mswada wa wahudumu wa afya. Mswada huo haujatilia maanani jinsi wahudumu hao watakingwa kutokana na majanga tofauti ya wala iwapo wote wataajiriwa chini ya serikali za kaunti na kupewa bima ya afya. Aidha, washikadau hao wanataka waajiriwe na serikali kuu na masuala yao yote yaangaziwe. Stanley Lugaria na taarifa kamili.
Washikadau wanalalamikia kuwa mswada huo haujatilia maanani sehemu muhimu ikiwemo jinsi wahudumu hao watakingwa kutokana na majanga tofauti iwapo wataajiriwa chini ya serikali za kaunti na kama watajumuishwa kwenye bima ya afya.
Just like other health workers who are exposed to risks when they're in the dispensation of their duties. And therefore, in regards to safeguarding and protection of this staff, they are not accommodated for because the other cadres is very clear in terms of occupational safety of those workers, and therefore what we are just introducing here is that just like any other, they visit households, and in the process of visiting households, they are also needed to be protected and anchored into law when they are exposed to other health hazards.
Viongozi hao wamependekeza wahudumu hao waweze kuajiriwa na serikali kuu na masuala yao yaweze kuangaziwa.
We are also in cognizance that there is a proposed public health primary health care bill.
Wakiongozwa na shirika la AMREF, wahusika sasa wanataka mswada ulio katika awamu ya pili kujadiliwa bungeni kuangazia pakubwa masuala yanayowazingira wahudumu hao na kusisitiza kujumuishwa mfumo wa kidijitali na wa kunakili habari maalum zinazowahusu wahudumu wa afya. Viongozi hao sasa wanataka kamati ya Seneti kuongeza mapendekezo zaidi katika mswada huo ili kuwakinga wahudumu hao dhidi ya mikasa ya dharura, ikizingatiwa kuwa wameyaweka maisha yao kwenye hatari wakati wa utoaji huduma kwa jamii, wakiongozwa kuwa